Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Nimemwona Mheshimiwa Nape Nnauye. Tumia hiyo ya jirani.
Hapa nadhani nasikika. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa utaratibu wa kuweka X kwenye nyumba au shughuli ambazo zinafanywa na wananchi kwenye maeneo ambayo serikali inataka kuweka miundombinu ni utaratibu ambao sasa umezagaa nchi nzima, na kwa kweli unaathiri sana maendeleo ya wananchi wetu, kwa kuwa utaratibu huu unazuia wananchi kuendeleza maeneo yao na inachukua muda mrefu kwa serikali kuanza kutekeleza mipango yake. Sasa je, serikali haioni kwamba umefika wakati wa kubadilisha utaratibu huu, wawe wanapanga mipango yao, wakikamilisha ndio waende kuzungumza na wananchi kwenye maeneo husika? Na mfano mzuri ni kwenye maeneo ya jimbo langu la Mtama ambako inasemekana utapita mradi wa reli, zimewekwa X kwa muda mrefu. Kama serikali itakubaliana na utaratibu huu wa kubadilisha sasa utaratibu, watoe tamko hapa, niwaambie wananchi wangu wapige chokaa waendeleze maeneo yao.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ngonyani.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge wa Mtama, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama mtagundua, sasa hivi kila barabara inayojengwa tunaweka mawe mita 30 kila upande, ili tusisubiri wakati wa kupanua barabara. Watu wajue toka mwanzo kwamba barabara hifadhi yake ni mita 30 kila upande. Tatizo lililojitokeza huko nyuma, hizo alama zilikuwa haziwekwi. Kwa hiyo watu walikuwa wanavamia hifadhi ya barabara, wengine kwa kujua na wengine kwa kutokujua. Kwa hiyo kwa sasa ni kweli, baada ya kupitishwa hii sheria ya mwaka 2007 tumeamua kuweka alama mita 30 kila upande, na yeyote aliyo katika eneo hilo tunamwekea X akijua kwamba yuko ndani ya hifadhi ya barabara na hivyo anatakiwa aondoke. Sio swala la kufidia. Wale wenye haki ya kufidiwa wanakuja kufidiwa wakati kutakuwa na mradi maalum utakaopita mahali hapo na hatimaye fedha zinapopatikana. Hiyo ndio dhana ya kuweka alama hizi za mita 30 na tumefanya hivyo nchi nzima.